Tamthilia ya Jua Kali ni miongoni mwa tamthilia maarufu ambayo imekuwa ikijichukulia umaarufu kila itwapo leo kutokana na umahiri ambao Lamata ameuweka katika tamthilia hiyo, lakini pamoja na watu ambao wamepewa uhusika, yaani waigizaji ambao wanaweza kuigiza vizuri kabisa. Miongoni mwa waigizaji ambao wanaigiza mle ndani sasa hivi ni Elizabeth Michael, anaigiza kama Maria. Sasa utakumbuka mwaka jana mume wake Majizo alikuwa anashuti rekodi akiwa na mke wake, alikuwa anakula, akanamuuliza hivi, mnavyoshuti vile mkiwa kitandani mmejifunika mashuka, mnakuaga mmevaa nguo au mnakuwa hamjavaa nguo? Sasa Elizabeth akawa anamuelekeza vile ambavyo wanakuwa wanashuti kwamba tunakuwa tumevaa nguo, lakini pia watu wanaoshuti tunakuwa nao wengi sana. So ikaonyesha design fulani kama Majizo ana uwivu na mke wake. Sasa hivi karibuni pia Majizo alikuwa na record clip akiwa na mke wake na anamwambia kwamba nimepokea simu ya Lamata hivi karibuni, na Lamata anasema kwamba zile sini ambazo unachezaga na watu wengine niingie mimi nikaigize. Sasa nitakuwekea clip yao hapo mwishoni. Alafu akasindikiza caption akaandika, ndugu zangu, mnakumbuka mjadala wetu na Mama G kuhusu malocation? Basi Lamata ameona isiwe shida bana, njoo tuone kama we kuweza. Hapa tupo location tangu asubuhi, lakini ndio kama hivyo, angalia hiyo video clip yenyewe. So anasema kwamba hapo wameshaanza kufanya mazoezi ya kuigiza. Lamata akaja pale akaweka emoji anacheka, akaja kucomment akaandika mmeweza. Elizabeth Michael akaja kucomment kwa mume wake, ameandika nilikuwa na kuheshimu we baba. Ehe, mtu mwingine ameandika tulioangalia zaidi ya mara 5 tujuane hapa. Juma Lokole ameandika nawapenda sana. Mtu mwingine ameandika ila kuolewa na mpenzi ambaye ni rafiki raha sana. Mtu mwingine ameandika ila Majizo si ungeweka filter kidogo, afu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika mlivyocheka hadi mimi huku nimejikuta nacheka. Mtu mwingine akaandika mimi bana nimeangalia zaidi ya mara 10 na sichoki mpaka bando linaisha. Allah awasimamie muwe wenye furaha hivyo hivyo insha Allah. Mtu mwingine ameandika mnaleta mapenzi kwenye simu yangu, mmemaliza hadi bando. Mtu mwingine akaja kaandika pale ila Mama G mzuri hapo hamna filter, ingawa alikuwa hayupo huru. Mtu mwingine akaja kaandika sema Lulu mzuri sana. Mtu mwingine ameandika your wife is actress by professional, if you do it's gonna be lit. Mtu mwingine pale akaandika hiyo sini itawachukua wiki nzima mbona kwa masihala hayo mlionayo. So sikiliza hapa Majizo akiwa na mke wake, yeye anasema wameanza kurekodi tayari, alafu dondosha maoni yako hapa. Unafikiri atatoboa kweli au amwachie Madevu pamoja na Frank waendelee kumfaidi mke wake? Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Nini?
Sasa mimi nimepigiwa simu na Lamata.
Mhm. Mhm.
Si unakumbuka mazungumzo yetu ya siku ile?
Mm.
Sasa akaniambiaje?
Mm.
Si unanisikia lakini?
Nakusikiliza.
Akasema mimi nataka zile sini za Mama G ucheze na wewe, yaani tucheze bila wewe. Sasa mimi nikawa najiuliza anataka yaani anataka tufanye nini kwenye sini?
Mhm.
Wewe unaonaje?
Fresh. Sisi ni tuacheza tafuta.
Sasa